Ally Kamwe pia akasema kama kauli hiyo ingetolewa pengine na msemaji wa klabu ya Singida Black Stars kwa maana ya Masanza, pengine ingekuwa na mjadala mkubwa zaidi hata kwenye maredioni wachambuzi wangezungumzia hili. Iweje msemaji anasimama na kusema kwamba timu itasimama kwa ajili ya kuipa support timu fulani na si kwa ajili ya kutafuta kile ambacho wao wanakihitaji.
Aliyesema ni yule mtu ambaye anaamini mvua ikinyesha anakwenda kujificha kwenye ganda la mua. Mimi Chukuchuku ni mdogo wangu kabisa kuzaliwa, namfahamu in and out, na ndio maana siku zote akiona mimi wanani appreciate sana. Sasa katika kile ambacho alichokisema, kwa sababu yuko kazini, ametamani kusema kile ambacho afanyaje alichokisema, na watu wanakwenda kusikia kwa sababu wana masikio ya kusikia. Lakini uwasilia wa Chukuchuku ndani ya moyo wake, mimi naujua namna gani moyo wake unasema dhidi ya timu yake KMC inapokwenda kukutana na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini ukweli utabaki pale pale, uwezo ukajificha kwenye ganda la mua kwa sababu mvua inanyesha, Yesu usiweze kuloa. Kwa hiyo siwezi kuingiza sana mjadala wa KMC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini naamini kwamba chini ya jua hakuna kinachoshindikana.
KMC anaweza na Young Africans anaweza pia.
Nasema chini ya jua hakuna kinachoshindikana, lakini siwezi kukaa katika mbele za watu nikasema naomba dua. Mimi naamini kwamba hata hilo dua litaweza kufika huko ambako tunatamani kulipeleka.
Kati ya KMC na Young Africans nani unamuona ni kama ataenda kwa kisafi zaidi?
Mimi nafikiri ukisema sana ndio yale yale utasema Kisugu anaongea sana. Lakini moja katika michezo ambayo mimi naheshimu duniani mchezo wa football. Na Waswahili wanasema kuna misemo, mzania ndiye kumbe sie. Mimi wache niseme tu, tusubiri saa 12 jioni tutakuja kuona kwamba nani anaibuka na point 3 katika mechi ya Yanga dhidi ya KMC.
Na Kisugu, mimi na wewe hatujakutana hapa katikati, yameongelewa mambo mengi sana. Moja ya kauli ya Ali Shabani Kamwe alisema kwamba dabi imepunguza mvuto wake na kwamba imepunguza mvuto ni kutokana na mapato, kwa maana ya timu mwenyeji anachukua mapato yote na si timu nyingine, na ndio maana hawataki kufanya tambo kwa ajili ya mtu fulani atapata mapato mengi zaidi. Na akagusia pia kuhusiana na Ahmed Ally, kauli zake ambazo huwa anazisema kwamba anaweza kuongea kitu ama jambo fulani likaja likaigharimu timu, watu wakaanza kusema Ahmed Ally ulisema hivi, na akasema pengine anakwamisha matokeo, na kauli yake bila shaka ulisikia.
Wao Yanga kama wanalalamika wanakosa mapato, maana yake kitengo chao cha habari hakifanyi kazi pasavyo. Simba tujawahi kulalamikia tumekosa nini? Mapato. Kwa sababu msemaji wetu kupitia kitengo chetu cha habari anafanya kazi kubwa na anafanya kazi nzuri. Anatushawishi mashabiki wa Simba na tunashawishika kwenda kuisupport nini? Kuisupport timu. Kwa hiyo haya ana uwezo wa kulalamika kwa sababu mimi naamini kwamba mapato kwenye klabu yao yatakuwa yamepungua. Kama amepungua, asitafutie sababu eti ya kusema dabi imekosa nini? Mvuto. Dabi ndio ile ile, Simba itabaki ndio ile ile, Dar es Salaam Young Africans itabaki ndio wale wale, na mashabiki watabaki ndio sisi wenyewe tu. Kwa hiyo haya yeye kama afisa habari anatakiwa afanye kazi kuwashawishi mashabiki wa timu yake ili kuna namna ambavyo wanakwenda kuipa support timu yake. Sasa kama analalamika mapato yamepungua, nani amsaidie? Na ndio maana Yanga waliamini kwamba ana uwezo, wakampa nafasi kuja kusemea timu, kwenda kuwashawishi mashabiki. Si hatuwezi kulalamikia mapato, hatuwezi.
Kwa maana ya anasema klabu zinapokutana Simba na Yanga, yule ambaye anakuwa mgeni ama yule anayekuwa mwenyeji anachukua mapato yote na si hii timu nyingine geni, ndio maana wanashindwa kufanya hamasa, na anatamani kuona TPLB ikifanya marekebisho na
Arejee kwenye maoni ya bodi ya ligi. Kila mwaka tunapokwenda kuanza kwa ligi tunakwenda kutengeneza au kufanya marekebisho baadhi ya kanuni. Yeye kama na malalamiko hayo asubirie muda utafika, apeleke maoni yake kwenye kamati ambayo inawezekana ya kwake likaonekana la msingi likaingizwa kwenye kanuni. Lakini leo msemaji mkubwa katika muda kama huu unakuja kulalamikia kanuni, nini tukusaidie? Hakuna kanuni ambayo unaweza ukabadilisha wakati wa ligi inakwenda. Simba na Yanga walikaa kwenye vikao, na historia ukisema katika vile vikao Yanga hakutaka kwenda, Simba walikwenda. Maana yake ni kanuni ambazo zilitengenezwa na kanuni zilipitishwa. Kwa hiyo leo wakati ligi inaendelea huwezi kuja kulalamikia nini kanuni. Yeye ni msemaji ujue, yeye ndio anatakiwa atueleze sisi, yeye ndio anatakiwa aisimamie kanuni, kwa sababu mmoja kupitishwa kwa kanuni yeye alikuwepo. Leo TFF kupitia bodi ya ligi haijaamua mapato achukue mtu mmoja wao, ni makubaliano ya vilabu vyote walivyokaa na kanuni ikaenda kafanyaje, Ikatengenezwa. Kwa hiyo kama anaona kanuni inamuumiza, asubiri ligi inapokwenda kuisha, apeleke maoni yake kwenye kamati husika. Wakiona kwamba ina logic, maoni yake yanaweza akawekwa katika hilo. Kwa hiyo mimi niseme tu ni jambo la kikanuni, hali sasa hivi hapaswi kulalamika na kanuni.
Na akatamani kuona Simba na Yanga zikiwa chini ya bodi ya ligi, kwa maana ya wachague wao uwanja na hamasa zianzie kule kupitia kwa Karim Boimani,
Ya Ngoso mwachie Ngoso. Haiwezekani jambo la Simba tumwachie msemaji wa bodi ya ligi, tutakuwa tunamonea.
kwa maana hamasa zikaanzia kule.
Sisi wenyewe asitafute huruma ya hamasa kutoka kwa watu, afanye hamasa kutokana na timu yake na mashabiki wake namna ambavyo walivyo. Mbona sisi Simba tunafanya hamasa? Sisi Simba hatuhitaji msaada hamasa kutoka kwa mtu, hatutaki hilo. Kwa hiyo yeye asitafute huruma kutoka kwenye bodi ya ligi ndio ianze hamasa. Asitafute huruma Simba na Yanga wachanganyika wafanye hamasa. Kwa hiyo wao Simba tutafanya sisi hamasa kwa upande wetu na tutafanya kwenye mechi yetu, na wao waendelee kufanya hamasa kwenye mechi zao. Hii unajua ni nini? Mimi naamini mashabiki wa Yanga hawana passion ya kwenda kuisupport timu yao. Kwa hiyo hali hili ameshaligundua. Kwa hiyo yeye alichofanya kuona namna ambavyo anapambana vipi ili kuweza kupata nini? Msaada kutoka kwa watu wengine. Sisi mashabiki wa Simba tuna passion kwenda kuangalia timu. Leo hii fanya assessment kupitia Neli TV. Simba tumekosa ubingwa miaka 4. Lakini ndio timu ambayo inaongoza mashabiki wake kwenda kuisupport timu. Maana yake mashabiki wa Simba wana passion kwenda kuisupport timu yao. Wao wana miaka 4 wanachukua ubingwa, lakini nenda kaangalia kwenye mechi zao. Kuna muda mwingine hata wao kitengo cha habari cha Yanga kinalazimika kuwanunua mainfluencer wa Yanga, kuwalipia nauli ili kwenda kuisupport timu. Maana yake ni nini? Maana yake mashabiki wa Yanga wana passion katika hicho kitu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ile ni kikanuni, ibaki kwa kanuni. Kama kuna kuwa na mabadiliko ya kanuni, tusubiri ligi ya mwakani. Wao kama Yanga ikitoka mechi yao watafanya hamasa, na sisi kama Simba ikija mechi yetu tutafanya hamasa. Sisi ndio master plan kwenye hamasa kwenye nchi hii. Tunatamani kila mtu afanye hamasa kwenye upande wake, kwa sababu mashabiki wa Simba wana passion na wana mahaba makubwa na timu yao.
Na mtazamaji wa Neli TV, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na Mikoi Kisugu, ikiwa leo ni tarehe 6 ya Mei mwaka 2026. Mnyama Simba leo yuko dimbani dhidi ya JKT Tanzania pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na Kisugu bila shaka anajiandaa kuelekea huko. Kwema.
Kwema kama walivyosema, tuko hapa katika maeneo ya Magomeni, Magomeni Mikumi, kwenye tawi moja kubwa, tawi maarufu Tanzania, tawi la Mpira Pesa. Kikubwa tunakuja hapa kukusanyana kwa umoja wetu, kuna namna ambavyo tunaelekea katika uwanja wa Meja Isamuhyo kwenda kuisupport timu, kwa sababu tunajua sisi wachezaji wa 12 tunajua kwamba namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu, lakini utaona namna ambavyo wachezaji wa Simba wanapambana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi kama mashabiki tunaona tuwape support ili kuona namna ambavyo wanapata spirit ya kupambana ili kupata mafanikio ya point. Tunaamini kwamba leo tunaenda kukutana na mechi ngumu, mechi ambazo tit for tat zimepangana sana. Tumetoka kucheza dabi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, leo tunakwenda dhidi ya JKT Tanzania ili kuona namna ambavyo tunakwenda kupambana, lakini otherwise mwisho wa siku tutakwenda kupata matokeo dhidi ya JKT.
Simba ni yupo nyumbani, JKT Tanzania yuko nyumbani, pengine ugumu ukaweza kutokea wapi, kwa maana ya timu zote zimeuzoea ule uwanja wa Meja?
Ugumu upo kwa sababu sisi tuliamini kwamba Meja Isamuhyo ni nyumbani na tuliamini kwamba tuko wenyewe tunacheza mpira kwa timu ambazo tunaweza kukutana nazo, lakini tunachoamini kwamba kuna uadui na kuna maadui wameongezeka, kwa sababu unajua juzi tumetoka kucheza mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, umeona Yanga wamekaa katika nyumba ya jirani. Maana yake kwamba mnapokwenda kupigana vita mkamwona mtu anatoa msaada kwa mtu fulani, kwa maana kwamba ameungana naye katika ile vita ambayo ya kupambana. Kwa hiyo tunapokwenda ugumu wa mchezo zaidi kwamba tumeongeza maadui katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Leo tuna adui kwa maana JKT Tanzania, lakini tuna adui ambaye anakaa karibu na uwanja wa JKT Tanzania. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, na lazima niwaambie viongozi wa Simba wanatakiwa wachukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu leo hii sisi tuliamini kwamba Meja Isamuhyo kama nilivyosema ni nyumbani, na tuliamini kwamba ni sehemu salama. Leo hii kutoka katika uwanja wa Meja Isamuhyo kuja upande wa pili kuna kilomita, kuna mita 30 mpaka 35. Ndio ambapo Dar es Salaam Young Africans walikwenda kufanyaje? Walikwenda kukaa. Kwa hiyo kuna adui mwingine amejizalisha katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo pindi endapo Simba tunapokwenda kucheza katika ile uwanja, maana yake kwamba lazima tuwe makini. Mmoja, mtu yeyote ambaye anaweza kutoka katika ile nyumba kuja katika mechi yetu, lazima tumwangalie kwa jicho Pana zaidi, kwa sababu hatuwezi kujua nini anakuja. Sisi tunaamini kwamba maadui yameongezeka bwana, ndio maana mechi itakuwa ngumu, lakini sisi kama Simba, kama taasisi, tutajua namna ya kujipanga, kuna namna ambavyo tunakwenda kufanikiwa.
JKT ni kama hajawahi kuwafunga na tunaweza tukasema ni mteja mbele ya Simba. Pengine huoni JKT akizitaka alama tatu pengine muhimu zaidi?
Ya, na ndio maana nimesema ugumu wa mechi uko hapo. Sisi hatumfungi JKT kwa sababu anataka kufungwa, isipokuwa anapambana, japokuwa anazidiwa tu uwezo na Simba Sports. Sisi hatuwezi kuidharau timu ya JKT. Kwanza leo tunajua, japokuwa sisi tunasema Isamuhyo nyumbani, lakini kiuasilia nyumbani kwake JKT. Sisi tumekwenda tu katika ule uwanja. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na ushindani mkubwa. Pia moja katika timu ambazo zinapambana kwenye ubingwa, zinapambana zibaki kwenye top 4, mimi nafikiri JKT Tanzania ipo. Ukiangalia ndani ya msimamo wa ligi utaona kama si watano basi wa sita JKT Tanzania. Utaona namna ambavyo wao wanapambana na wao kusimama katika level ya juu. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu zaidi, lakini sisi kama Simba tuna malengo yetu kuhakikisha kwamba kila mechi tunachukua point 3 ili kuelekea kwenye ubingwa, kwa sababu unajua ubingwa marathon bado mechi 10 mbele, mtu ambaye anatuongoza difference ya point 5. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupambana kama Simba. Sisi kama mashabiki tutakaa nyuma ya wachezaji, tutakwenda kutoa spirit ya timu yetu ili kuona namna ambavyo wachezaji wanakwenda kupambana kwa namna moja au nyingine.
Young Africans anaye KMC, na moja ya kauli ya msemaji wa KMC Chukuchuku ameibua mjadala mkubwa zaidi kwenye mitandao ya